Sie leta tuko mkazi.
Tuko mkazi yetu.
Sawa. Tuko mkazi yetu.
Nasikia
Ndio.
Tunaona vyenyewe mko mnafanya. Mwe wa Maimai mshakuwa watu wabaya sana na mwe. Huyu mtaangalia kisi mtamfanya.
Kazi yenu hiyo, sisi tunaondoka.
Leta munibebe basi nibebe.
Ya.
Tuko mkazi yetu.
Nibebe leta. Nibebe ona vitu vyangu basi yo.
Yo, take kama
Ni vitu vyangu mnaniacha tena mikono ya Maimai. Mnaniacha leta, mnaniachia Maimai. Utupare leta mnaniacha. Mnaniachia Maimai leta. Yo bana tu bana tu kutuseme. Yo mutare we. Yo leta. Leta unaniacha mshida. Maimai.
mtakoma, kama muvuki mtakoma, mtabaacha hapa, patavuka watoto na wamama tu. Nye Rwanda mapua marefu, mtakoma hapa mweye, mapua marefu yenu tutaona kwe mtawewa katika udongo.
Tunagombana wakati sisi ni ndugu, tunauana wakati sisi ni ndugu. Unatuma pesa Afrika auwe Mnyarwanda, Mnyarwanda ni ndugu yako we Mbembe. Mnyarwanda unatuma pesa Afrika auwe Mbembe, Mbembe mbona ni ndugu yako? Mbona hata ngozi zenu zinafanana? Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo na imani ya kwamba upo salama, nayo neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Nimekujia na title isemayo ugomvi wa Wabembe na Wanyarwanda hauwezi ukasuluhishwa kwa waliopo kwenye miji ya Ulaya kutuma pesa ili kwenda kufanya uuaji kule. Zaidi ya yote watakuja tu wamalizane bure. Mimi siongei kwa sababu mimi ni Mbembe, siongei kwa sababu mimi ni Mnyarwanda, naongea kwa sababu mimi ni sauti ya Mungu ama sauti ya haki duniani. Sasa najaribu kumulika popote ambapo inaonekana dhahiri ya kwamba kuna uovu ama kuna uonevu ambao unakaribia kuendelea mahali hapo. Hapo ndipo mahali ambapo najua kwa sababu hiyo Mungu ameniacha hai duniani. Nataka nikwambie, najua moja kati ya watu ambao wanagombana mara nyingi ni Wabembe na Wanyarwanda. Yaani wanaweza wakagombana na wengine wote ndio, lakini wanaogombanaga sana na hadi leo suluhisho haijaonekana ni Wabembe na Wanyarwanda. Kwanza kitu kimoja nataka nizungumze. Kitu kimoja nataka nizungumze kwamba ukiona shetani amewekeza nguvu mahali, ama ukiona shetani anataka kukutenganisha na mtu, ujue ya kwamba kuna mambo makubwa ya akili na ya muhimu ambayo ungeyafanya na mtu huyo. Kumbuka 2019 shetani alitaka kunicheza mchezo na mtumishi fulani ambaye tulikuwa tunalala naye. Huyo mtumishi, siku moja nilikuwa kwenye ndoto naota kwamba ninapigana. Nilipokuja kuamka kwenye, si kana kwamba nilijua jinsi gani nilivyoamka, hapana. Nilijikuta tu nimeshuka kitandani bila kujua, nimestukia tu nimeshamshika yule mtumishi yule. Na hapo nilikuwa kwa ndoto, nimetoka tu kwa ndoto najikuta nimemshika mtumishi. Wewe jiulize, hapo ungelikuwa wewe, ungesemaje? Ungesemaje? Sasa nilijua kwamba shetani aliingiza wazo. Shetani alijaribu kufanya chochote ili ionekane kwamba mimi na yule mtumishi kuna anayetaka kumchezea mwenzake, lakini alitukuta tuko vizuri na Mungu na maombi, tuliendelea vizuri. Nataka kukufungua akili Mnyarwanda, nataka kufungua akili Mbembe ambao utakasikiliza klipu hii. Hii mjaribu kuishare hii. Mnashareaga sana hivi ya kutuma pesa, tuma pesa. Sikiliza hii hapa ya mtu wa Mungu hii. Sasa basi, ninachotaka kukiongea ni kwamba kama maisha hayo ndio mnaona kwamba ni maisha ambayo ni muhimu sana, mimi ninajua ya kwamba Tutakuja tumalizane bure pasina kupata suluhisho yoyote. Tutakuja tuuane bure, tutakuja tutesane bure pasina kuwa na suluhisho yoyote. Nilikuwa nazungumza kwamba ukiona shetani amewekeza nguvu mahali, ujue kwamba anajua faida ambayo yaweza kutokea baada ya watu hao wawili kuambatana. Ndio maana ndoa ambazo zinakuwa zina nia makubwa mbeleni zinakuwa zina changamoto kubwa wakati wanapoanza. Ndoa ya wacha Mungu wengi unakuta hata wanapoanza mtoto hakuna kupatikana. Shetani anakuwa anatafuta namna gani ya kutafuta mbinu ya kuwatenga watu wao. Sasa historia nilipekua kidogo, najua mlipoanzia ni wapi, ila mimi nataka nizungumze. Nimechukizwa sana na wazo la kujua ya kwamba kuna Wabembe na kuna Wanyarwanda wanaotuma pesa yao Afrika, Kongo, kwa ajili ya kwenda kuwaua wa kundi limoja na wengine kuwaua wa kundi lingine. Nataka nikwambie, huo ni uasi, hiyo ni dhambi. Anayekwenda kuua na anayeshiriki kuua wote wana dhambi. Mimi sihubiri siasa, sina mpango wa kuhubiri siasa, nahubiri uovu. Uovu unapopatikana popote unazungumziwa. Naomba nikuulize swali, wewe Mbembe ambaye unasema unataka uokoe nchi, unataka uokoe nchi, hadi usome ndio uokoe nchi, hadi uwe na pesa ndio uokoe nchi. Nchi inaokolewa na akili, nchi haiokolewi na elimu. Shida tumevurugana, tumevurugika tu padogo. Hiki mnachoita elimu, elimu ni mtu wa akili ndo ambaye aleta elimu. Mungu hajatumba na hiki ambacho mnaita elimu. Mungu alituumba na akili. Aliye na akili hahitaji elimu. Bwana asifiwe. Asiye na akili ndo anahitaji elimu. Sasa nilikuwa nazungumza kwamba nchi ama taifa alikombolewi kwa ajili ya pesa, ama alikombolewi kwa ajili ya mtu amesoma sana. Linakombolewa kwa sababu kuna watu wana akili. Musa alikwenda kulikomboa taifa la Israeli huko Misri. Kwa nini mnasoma vitabu? Nyinyi mnasoma Biblia. Musa amekwenda kwa hatua ya nani? Musa alikuwa na pesa ya kiasi gani? Kwanza alikuwa tu ni mtu fulani ambaye anaragia mbuzi huko, anachunga kondoo huko. Alikuwa na pesa gani? Yesu alimpa pesa gani Musa? Lakini aliokomboa wana wa Israeli. Shida tunatumia gia mbaya kujaribu kuwasaidia ndugu zetu. Tunatumia gia mbovu ambazo, ndio maana nimesema hizi gia ambazo tunazozitumia leo zina madhara tu, wala hazina faida yoyote. Musa alifuata tu maagizo ya Mungu aliyomwambia, alisikiliza tu sauti na akawa tu ni kwenda kwa Farao siku zote. Mimi niulizaga kwamba hivi kuona ambako tumeshauana Wabembe na Wanyarwanda, hata wakati bado sijazaliwa, vita ile sijui ya Kadumba, sijui ya Kadumba, sijui vita gani, mliuana sana. Vita sijui ya PSR nini sijui, mliuana sana. Hadi leo bado mnatamani kuuana sana. Mbona mtakuja mmalizane nyie? Nionye kitu hiki, viongozi wa jamii ya Wabembe, kusomea kitabu kwanza cha Daniel. Kusomea kitabu cha Daniel. Daniel sura yake ngapi? Sura yake ya 12 mstari wa 3. Daniel 12:3 anasema, na walio na hekima watangaa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao watu kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Wanaoongoza watu kutenda haki, hao wanaoongoza watu kutenda haki. Unajua Hata Musa alipoenda Misri hakuanza kwenda kufight kujaribu kupata ukombozi. Musa alikwenda na ramani kamili ya Mungu, alienda tu na maneno ambayo alikwenda kumwambia Farao kila mara na kila mara. Sasa hapa Biblia haijasema kwamba watu wanaotuma pesa Afrika ili watu wengine waende kuuana watang'aa. Watu waongozao wengine kutenda wema. Yaani jaribu kutenda wema. Wema ni kutenda sawasawa na agizo ambalo ulitakiwa kutenda. Yaani ni kutenda kama ulivyotarajia kutenda. Ni kutenda sawasawa na unavyopaswa kutenda. Huo ndio wema. Leo michango inayoendelea ni kuwatumia majimaji porini, kuwatumia majimaji pesa porini ili waende wawapige Wanyarwanda. Shamwambia hakuna nchi ya mtu. Dongo wote mbona popote tunapoishi, mbona kote ni kwako. Unajua ugomvi mwingine tunausababisha kwa sababu ya serikali zetu tu kukosa akili. Ugomvi mwingine unaendelea kwa sababu ya serikali zetu, wanachovifikiria ni vya hovyo tu ndani yao. Tuko Marekani leo, nani kapigwa fimbo? Nani kapigwa? Nani kapigwa? Eti kwamba kwa sababu uko Marekani upigwe fimbo. Wazungu tu wametuchanganya akili. Wao huku kwao, hii inaitwa United States of America. Kuna masteti kama 52 makubwa makubwa kama vile nchi ya Kongo. Lakini utatoka mahali utatembea kote ni kwenu. Wewe wa Afrika, Mnyarwanda ashikwe Kongo shida, Mkongo ashikwe Tanzania shida. Unajua walipotuvuruga wazungu ni hapo ambapo walikataa isiwepo United of Africa, Africa tusio na rais mmoja. Hapo tu ndo ambao walituvurugia. Na yote akija na hiyo idea hiyo, anajua juu anauawa. Huyo ndo mzungu. Mzungu hajawahi kutaka Mwafrika apatane. Wanaochonganisha Wakongomani na Wanyarwanda ni wazungu. Tunagombana wakati sisi ni ndugu. Tunauana wakati sisi ni ndugu. Unatuma pesa Afrika auwe Mnyarwanda, Mnyarwanda ni ndugu yako we Mbembe. Mnyarwanda unatuma pesa Afrika auwe Mbembe. Mbembe mbona ni ndugu yako? Mbona hata ngozi zenu zinafanana? Yaani watu, yaani wanadamu wana roho za nyama, roho ya nyama. Na wanaojiita viongozi, eti viongozi wa Wabembe wa Bondo, wao nao wanachangisha pesa watumie maji maji porini. Nyie watu, sina siri yoyote ambayo nitakayojua mimi nije ninyamazie. Mnafanya upumbavu mwingi. Nyinyi mnafikiri serikali ya Kongo kule inakosa pesa? Tuma pesa yote unajua wewe, tuma pesa unajua wewe. Watu wa Mungu, naomba tujitahidi sana. Of course imeandikwa kwamba itini kila mamlaka iliyopo kwenu kwenye Rumi 13:1. Sababu wao ni watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu hawatumi watu kwenda kuua. Watumishi wa Mungu wanatenda jema. Watumishi wa Mungu wanasaidia watu. Watumishi wa Mungu wanaleta umoja. Sio nyie. Nyie ni majambazi ambao mnajitia mna huruma ya nchi. Sababu mfano umechanga pesa na umetia pesa yako yende iwaue Wanyarwanda Kongo, ama Mnyarwanda unatuma pesa yako yende iwaue Wakongomani. Wewe ni sawasawa na mtu ambaye anakwenda kwa mganga wa kienyeji kwenda kutia pesa, anatia pesa fulani tu, pesa fulani, pesa fulani, eti kwamba iue mtu ambaye amefanya ujinga ama mtu ambaye alisababisha mwingine kufa. Biblia imeshasema usiulipe ubaya kwa ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Mtu anakutendea ubaya, tenda wema. Wema sio kujibembeleza, wema sio kujipendekeza. Wema ni kutenda sawa sawa na agizo lilivyotakiwa kutendwa. Mimi ninachotaka kuzungumza, hebu tuache, tutakuja kumalizana. Mmechangiza pesa nyingi zimeenda, kwani mmetokeza nini? Suluhisho ya vitu ama amani kati ya watu haitafutwi kwa kupunguzana punguzana. Tafuteni mbinu nyingine badala, sio Sio hii ya kuona hii imeshafeli hii. Tumetuma pesa nyingi Afrika tayari, zimefanya nini? Mmetuma pesa, mmechangisha michango, zimefanya nini? Kila state wanachangisha, zimefanya nini? Zimefanya nini pesa hizo? Mimi nachojua kwamba amani haitafutwi hivyo. Na Mnyarwanda na Mbembe ama na Mkongomani, nyie ni mtu mmoja. Mmevurugwa tu padogo, lakini nyie ni mtu mmoja. Hiyo milugha isiwasumbue hiyo. Tunaongea lugha tofauti, hiyo lugha isikusumbue. Kuta na watu wanaojiita wacha Mungu, anachangia mchango wangu huu, mchango wangu huu wa kwenda huko, mchango wangu huu cha Mungu. Sasa kibaya zaidi, mnakwenda kuchokonoa vita, nyie mko huku mnatuma pesa kuwatia kiburi waliopo Afrika, nyie huku mnakaa mnastarehe. Kibaya zaidi, wanaopatwa na madhara ni wasiokuwa na hatia, na nyie mnatulia tu. Ameri moja, serikali ya Marekani si kana kwamba wapiganaji vita, wanapigana vita, lakini hata siku moja jamii yao haitakuja ione vita inaingia humu ndani. Wanapigana wao kwa wao huko, sijui mipakani huko, ndani hapa ingi popote. Lakini Kongo yanatokea hayo. Kongo wakipigana, akikoa tu, wanaovamiwa ni raia. Yes, wanaovamiwa ni raia. Kwa hiyo wanafanya vita watu wengine, wanajeshi wao wanakimbia, wanaokuja kuuawa ni raia. Zaburi 37. Zaburi 37, 37. Anasemaje? Umwangalie sana mtu mtakatifu, usimtazame mtu mnyofu, maana mwisho wake mtu huyo ni amani. Wakosaji wataangamizwa pamoja, wasio haki mwisho wao wataaibika. Yesu asifiwe. Sasa watu wasio na hatia, watu wasio na hatia wanakwenda kuuawa wakati nyie ndio mmesababisha. Wakati mwingine basi hakuna huruma, hakuna huruma inayoshinda kuepuka wengine kuingia hatarini. Hakuna huruma inayoshinda kuepuka wengine wasije wakafa. Huruma sio hiyo wanayoita huruma ya nchi yako, hiyo kutuma pesa kwenda kuuana. Hiyo sio huruma ya nchi, hiyo ni roho ya ukatili iliyo ndani yako. Mtu aliye na huruma hawezi akataka mtu yeyote aumie, hata kama sio mtu wa nchi yako. Mimi sijawahi mtu yeyote aingie hatarini. Sema tu nyie hampendagi tu kuambia maovu. Ukiniona na kuambia maovu yako, sijakutaka uingie hatarini. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba pesa ambayo tumeituma, pesa ambayo mmeshaituma, pesa ambayo mmeshaituma imeshafanya kazi ya shetani sana, sasa yatosha. Pesa ambayo mmeituma, viongozi wa Wabembe, viongozi wa Wanyarwanda, pesa ambayo mmeituma Afrika kwenda kuwaua ndugu zenu wenyewe, imefanya kazi ya shetani mara nyingi, imetosha. Hebu kama una mchango, kwani pesa hiyo imekosa kazi? Kuna mayatima wanahangaika, kuna wajane wanalia, Rwanda wapo wanalia, Kongo wapo wanalia. Wasaidieni basi yao kuliko kutuma pesa kwenda kuwaua watu wengine. Unajua, hebu tufikirie lingine. Wakati mtawala yoyote awe rais ama nani, anakuja na ajenda gani? Nitawasaidia watu.
Wewe ambao una huruma ya nchi, saidia watu basi, sio kuchangia pesa uwe watu. Hebu saidia watu basi, saidia watu. Mayatima wanalia, wajane wanateseka. Maisha ya Kongo tunayaelewa, ni maisha ya hoja, hata kama sijawahi kufika huko tunayaangalia na tunahadisiwa. Maisha ya Rwanda vivyo hivyo. Basi tusitume pesa ya kuua watu, tutume pesa ya kusaidia wale ndugu zetu, wale mayatima. Hata basi wanapokea hata kwa mwezi. Kila mwezi tuwatumie Majimaji budget. Kila mwezi tuwatumie Wanyarwanda wenzetu budget. Sauti ya Mungu inakuja kuwaonya. Labda mtakuja mpate mtu atakayewaonya kama mimi. Hamtakuja mpate. Sababu najua wengi ambao waga wanawaonya waga mnawaua. Na mimi njooni mniue. Niweni, nivizieni popote niweni. Takuwa tumenilipia tiketi ya kwenda mbinguni, ninakuwa sina shida. Niliona hapa kuna shida kuishi. Duniani yenyewe imejaa vitu vya hovyo hovyo. Waongoze watu kutenda wema walio kiongozi. Usiwe kiongozi ambaye utakayehamasisha michango ya kwenda kuua Wanyarwanda Kongo. Usiwe kiongozi ambaye utakayehamasisha michango ya kwenda kuua Wakongomani. Uwe ni kiongozi utakayehamasisha watu watende wema. Wema ni kuyaokoa maisha ya watu, wala sio kuangamiza maisha ya watu. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.